Najivunia sana kuwa na Yesu, najivunia sana kuwa na huyu anaitwa Elgibo, huyu anaitwa Elohim, huyu anaitwa Ebeneza, huyu Adonai, huyu ambaye alikuweko, alikuwepo na atakayekuwepo na aliyekuwepo. Najivunia sana kuwa naye. Najivunia mno sana kuwa na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Najivunia mno sana. Maisha yangu yamekuwa ni mepesi sana, mepesi mno, marahisi sana kwa sababu ya Yesu pamoja na Mungu Baba aliye mbinguni. Kwa sababu anasema hivi, hata ruhusu neno lolote lifanyike kabla hajawafunulia watumishi wake. Hata ruhusu, yani Mungu ameahidi, mimi Mungu sitaruhusu chochote kifanyike kabla sijawapa hizi habari, sijawapa hizi siri. Anasema mimi ni Mungu nikutangaziaye mwisho wako katika mwanzo. Ni Mungu ambaye anakwambia mwishoni kuna nini, anakwambia leo. Kwa hiyo unaweza ukarekebisha mwisho leo, kwa sababu Mungu anakwambia. Na kwa nini Mungu anasema? Ni ili ufike hatima yako, ni ili ufike mwisho ulio wa hatima ya Mungu. Naomba mnisikie sana, Askofu Gwajima, wewe ni mteule wa Bwana. Naomba unisikilize vizuri katika huu ujumbe. Kuna watumishi wa Mungu sasa hivi ninavyoongea hapa wako CCM na Bwana kabisa amewainua. Hawa watumishi wanatakiwa waingie bungeni, waende bungeni. Kuna watumishi wa Mungu ambao Bwana ameweka, amewafanya kuwa walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, amewafanya kuwa walinzi juu ya kuta za Tanzania, na wako kwenye chama cha CCM. Mnisikilize, mnisikilize vizuri. Kuna watu Bwana anawainua, ni watumishi wa Mungu wako CCM, wanatakiwa kuwa wenye viti, kuwa madiwani, kuwa mamea, wako CCM. Mnisikilize vizuri, huu ujumbe ni wa kwenu, mnisikie vizuri. Nyie watumishi wa Mungu, nyie watu wa Mungu ambao mpo kwenye vyama vya kisiasa, kuna wengine pia mko kule Chadema, mnisikilize vizuri, ambao pia mnahitaji kuingia katika nyanja za uongozi. Bwana ananiambia niwape hii. Bwana akanionyesha hivi, akanionyesha nipo kwenye mazingira ya nyumbani kwetu pale kwa baba yangu mzee Jacob. Nikaona niko mahali pale, alafu nikaona kuna haisi inayokwenda mjini, na hiyo haisi ni ya jirani yangu. Ndani yangu nikasikia sauti inaniambia, huna haja ya kwenda kutafuta haisi barabarani kwenda mjini, kuna haisi iko hapo kwa jirani, ipande hiyo haisi uende. Nikaambia mama yangu, nikaambia na dada yangu, nikaambia jamani, kuna haisi iko jirani hapa, tupande hii hii, na sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kupanda haisi ambayo inapita barabara yetu. Sisi ndio wa kwanza kupanda hii haisi, tupande hii haisi hapa. Huko Arusha tulikuwa tunaita haisi, daladala hii, daladala huko kwetu tunaita haisi, hizi hivi vipanyapanya hivi. Dar es Salaam kule daladala ni makosta. Huko Arusha bado hatujafikia level hiyo ya kwenu ya kupanda makosta. Huko kwetu ni haisi hivi, haisi kabisa hivi. Kwa hiyo huko kwetu ukisikia kupanda haisi ujue ni daladala. Kwa hiyo ile haisi ikawa imekuja pale vizuri, mama yangu akapanda kule nyuma, dada yangu akapanda kule nyuma, mimi nikaona pale mbele kuna nafasi na kuna binti mmoja amekaa pale, nikamwambia sogea kidogo, nikakaa naye pale, safari ikaanza. Wakati safari inaanza tu, Bwana akaniambia, sasa nataka nikuonyeshe kuhusu habari ya kanisa na watumishi wangu walioko kanisani ambao mimi Bwana nimewateua, nimewainua, nataka nikuonyeshe na hatima zao zitakuwaje, alafu kawaambie waende wakarekebishe hatima. Nikamwambia sawa. Ile haisi ndio imeanza tu safari hivi, Bwana akanifunulia sasa niko kwenye kanisa. Kanisa moja tu ambalo nalijua, nisiliongee hapa kwa sababu kuna watu wana akili mbaya. Kuna watumishi wa Mungu hapa wana akili mbaya, kuna watu wa Mungu hapa wana akili mbaya, wataanza mambo ya udini hapa na udhehebu. Nisisemi hilo kanisa. Bwana akaniambia, nataka usikilize nyimbo ambazo mnaimba. Hata wewe pia unaimba hizo nyimbo. Nataka sasa usikilize. Ghafla nikaona tena haikuwa tena kwenye kanisa, nikaona nimerudi kwenye ile haisi na wale wamama na baadhi ya mabinti. Maana ile haisi ilikuwa haina wanaume, ina wamama peke yao.
Nikaona wanaimba liturujia. Wanaimba liturujia. Wale ambao mnasali kule KKKT mnajua liturujia, au kule Anglikana au kule Katoliki, nafikiri mnafahamu zile liturujia zile. Kuimba kwa liturujia. Nikaona wanaimba liturujia. Lakini sio tu liturujia, nikaona wanaimba nyimbo za zamani, nyimbo za miaka ya 80, nyimbo za miaka ya 90. Moja kati ya nyimbo ambayo nilijua, kuna nyimbo moja ya ni kwaya waliimba, katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu kaumbika kuliko vyote. Hiyo nyimbo ni nyimbo ya miaka ya 90, nyimbo ya muda mrefu sana. Nikaona pia wanaimba kaseti, yani ile albamu ya hiyo nyimbo, albamu yake. Nikaona wanaimba, watu wamepoa, wametulia, alafu ni wamama. Alafu ghafla nikaambiwa sasa twende nikupeleke ndani ya kanisa, likiwemo pia kanisa lako ukaone. Nikaingia kweli huko kanisani. Naona wanaimba nyimbo zile zile. Zile zile. Wanaimba kaseti ya zamani, wanaimba liturujia. Alafu Bwana akaniambia nataka nikuongezee urefu ili uone vizuri. Ghafla nikaona nimekuwa mrefu kwenye kanisa, urefu wangu ukaongezeka zaidi. Nikawa naona kila kitu kwenye kanisa, yaani hata akipita sisimizi namuona. Bwana akaniambia sasa nataka uone kuna watu hapa wameingia, kuna vijana wawili wameingia hapa kanisani. Na huyo mmoja nilimfahamu anaitwa John. Katika mwili John ni mmoja kati ya rafiki zangu katika Kristo wa muda mrefu wa tangu mwaka 2016 wakati naanza huduma. Kuna kanisa moja linaitwa Yerusalemu. Huyu John alikuwa ni mtu wa kusifu na kuabudu, tena sifu yake ni ile ya vitendo, anacheza, anaruka juu hivyo. Kwa hiyo nikamwona kwenye maono John. John alikuwa na rafiki yake, lakini kila mmoja ana nyimbo yake. Nikaona wanakwenda pale mbele ili wakasifu. Kiongozi wa ibada akasema, tumefika mwisho wa muda wetu wa sifa, tunaingia kwenye programu nyingine. John akawa anaomba, tena anaomba kwa nguvu. Yaani anaomba kwa nguvu, kwa mabavu, anachukua mpaka na maiki. John akashika maiki, akaanza kuimba nyimbo, akaanza kusifu. Kanisa likaamka. Kanisa likaamka, shangwe ikapigwa. Ghafla nikaona watu wanakwenda kutoa sadaka kwenye kapu la kanisani pale, wanatoa sadaka. Na hao watu ni watu wa kawaida sana, wengine ni wazee, wengine ni wamama, watu wazima, wengine kabisa ni wamechoka, wengine kabisa ni wagonjwa, lakini na wenyewe wanasifu, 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 wanaimba na John pamoja na yule mwingine pale. Lakini John sio kanisa hili, sio kanisa letu. John sio kanisa, yani sio wa makanisa yetu. John sio kanisa hili, na amekuja kwa nguvu, na akachukua maiki kwa nguvu, na akaanza kusifu kwa nguvu, na akaanza kucheza pale. Kanisa likaamka, na ghafla likaenda kutoa sadaka kwa John. Baada ya hapo Bwana akaniambia, nataka sasa nikuonyeshe sadaka ambazo zimetolewa kwa uimbaji wa John na sadaka ambazo zimetolewa kwa uimbaji wa wakanisa. Nisikilize, kwa uimbaji wa wakanisa, uimbaji wa wakanisa. Uone. Bwana akanipeleka kwa mama yangu, mama akanipa kikapu ambacho watu wametoka John. Nikaona watu wametoa shilingi 10,000 nyingi, shilingi 5,000 nyingi, shilingi 2,000 mbili, nikaona zilikuwa kama 10, 12. Basi sadaka ilikuwa nusu kikapu. Nikamwambia mama, hebu niambie sadaka za kanisa ni kiasi gani? Akaniambia sadaka za kanisa ni shilingi 7,000. Za John, uimbaji wa John ni zaidi ya 100,000. Nikawa nahesabu sadaka zile za John, huku mikono inatetemeka, huku hofu imenipiga moyoni. Na hesabu tu mpaka nikashindwa kuhesabu. Lakini za wa kanisa, za kanisa, za uimbaji wa kanisa 7,000. Nikawa nimehuzunika sana sana.
Moyo wangu ukawa umekufa sana, roho yangu ikawa imezimia. Nikashtuka niko na hali hiyo. Nikamuuliza Mungu, ni nini hii? Ni nini hii? Bwana, naomba uniambie, ni nini hii? Nikaamka saa 12 asubuhi, nikaja hapa kanisani, nikamwambia Bwana, ni nini hii? Naomba Bwana uniambie nini kinakwenda kutokea? Nini kinakwenda kutokea? Bwana akaniambia, kanisa linaimba liturujia, kanisa linaimba nyimbo za zamani, lakini John anasifu, John anasifu, John anatenda, John anafanya injili ya matendo, lakini wa kanisa yeye amelala. Wa kanisa amelala. Anaambia wa kanisa amelala. Wa kanisa anaimba liturujia, anaimba kaseti ya zamani. Waambie hawa wa kanisa hawa wafanye injili ya matendo, wasiimbe liturujia. Liturujia zilishakufa zamani. Kaseti ya miaka 90, kaseti ya miaka 80 ilishakufa zamani. Waambie waachane na liturujia, waachane na nyimbo za zamani. John mwenyewe hafuati liturujia, John mwenyewe hafuati kaseti. John anafanya injili ya matendo. John anakwenda kushinda. Unisikie mimi nanyosha maneno, sababu Bwana amenipa wakati wa kuongea waziwazi. Bwana amenipa wakati wa kuongea waziwazi, na mimi wakati huu nautumia vizuri, naongea waziwazi. Ikifika Bwana akinipa wakati wa mafumbo nitafumbia. Leo naongea waziwazi. Askofu Gwajima, wewe ni mteule wa Bwana. Umelala, umelala, unafanya liturujia, unangojea mautaratibu kabisa. Watumishi wa Mungu ambao ndani yenu kabisa Bwana amewaambia nyie ni wabunge. Bwana ameniambia kabisa nyie ndio mamea. Bwana ameniambia nyie ndio wenye kulinda hatima ya nchi. Bwana ananiambia mnaimba liturujia, mmekaa kwenye utaratibu. Ananiambia mwenzenu hafuati utaratibu, hafati, hawafati. Mwenzenu haimbi liturujia. Sasa ukitafsiri pale ile kapu la fedha, okay. Ninaomba niongee sasa vizuri kwa mpangilio. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niweze kuongea vizuri. Bwana, naomba unisaidie niongee vizuri hapa na hawa watu wanielewe. Hawa watu wa Mungu wanielewe. Bwana, naomba unisaidie niongee vizuri na hawa watu waweze kuelewa hiki, waelewe. Kuna watu hapa leo hii wananitukana, lakini kuna siku mtalia nyie, mtalia, mtalia. Mimi naongea tu hapa, ni Bwana amenituma. Mimi sio nabii, sio. Mimi wito wangu mimi ni wa walimu. Lakini sijui kwa nini Bwana muda huu ananitumia. Ni kwa sababu anataka kuinua taifa. Mimi sio nabii, I am not a prophet. Sio. Ni Bwana tu ananitumia, ameweka ndani yangu karama ya kinabii ili niongee tu kwa kipindi hiki. Inawezekana baada ya kipindi hiki, hii karama ikaondoka, nikarudi kwenye walimu wangu kule. Sasa mnisikilize, acheni matusi ambayo baadaye mtalia. Nisikie vizuri hapa. Ukitafsiri haisi daladala, ule ni wakati ambao Bwana ameuleta tena kabisa. Huo wakati ameusogeza majumbani kwenu, ameusogeza huo wakati kwenye makanisa yenu. Haisi ina wamama, wamama ni makanisa. Bwana ameyapa makanisa uwezo wa kuinua viongozi, uwezo wa kuinua watawala. Bwana amewapa makanisa yote ya Tanzania. Narudia, makanisa yote ya Tanzania Bwana amewapeni uwezo wa kuleta viongozi Tanzania. Makanisa yote ya kimungu yenye roho wa Mungu yote yamepewa uwezo wa kuleta uongozi Tanzania. Tatizo la makanisa yamelala, yamelala kabisa, yamekaa kwenye utaratibu. Lakini hawa ambao sio wa kanisa, wao washaamka na wanakwenda kuyatumia makanisa na wanakwenda kushinda ushindi wa kishindo. Nawaambia hapa kabisa, nawaambia Askofu Gwajima, unisikilize vizuri. Wewe ni mteule wa Bwana, Bwana amekuteua, lakini umelala. Kwa kulala kwako Bwana ananiambia John anakwenda kushinda kwa ushindi wa kura ambazo hazitapungua 100,000. 100,000 na zaidi. Alafu wewe utashinda kwa kura 7,000. Hazitazidi 7,000 hapo. Kura zako ambazo Askofu Gwajima ukiendelea kulala, kura zako utashinda kwa 7,000. Alafu mpinzani wako atashinda kwa zaidi ya 100,000, malaki ya fedha. Atakupiga kipigo kitakatifu. Kwa sababu gani? Mwenzako anafanya injili ya matendo, ila wewe unafanya liturujia. Wewe unaimba kaseti ya zamani, unafuata utaratibu wa zamani, mwenzako hafati. Usoni kama anafuata, moyoni hafuati, anaku knock out. Bwana anaambia anachukua kombe, anachukua ndoo, anachukua ndoo. Bwana anaambia John anachukua ndoo, John na mwenzake wanachukua ndoo, wanachukua, lakini hawa kanisa pigwa chini wote. Kwa nini hawafanyi injili ya matendo? Na Bwana, na tayari Bwana ameshawapeni wakati, hamutumii wakati. Wakati ndio huu. Mnielewe. Nyie ambao ndani yenu mmewekewa msukumo wa kuwa wabunge, Bwana ananiambia wakati wenu ndio huu. Nyie ambao mmewekewa kuwa mamea wa hii nchi, watu wa Mungu, wakati wenu ndio huu. This year 2024, 2025 ndio muda wenu. Mnisikilize, mnisikilize, mnisikilize. Bwana ananiambia nimwaleteni haisi kihaisi kidogo, alafu ndani huko nimeweka makanisa ambayo yataomba kwa ajili yenu. Rapapapasika. Yaani mnisikilize na mnielewe. Nimeleta wakati, nimeinua na watumishi wa Mungu, nimeweka na makanisa ambayo yako tayari kufanya maombi, kusali kwa ajili yenu, lakini ninyi mmelala. Sasa John anaingia na kanisa litachukua mzigo kwa ajili ya John, na John anakwenda kushinda. Baba yangu Askofu Gwajima, unielewe, usilale, usilale, amka, amka kwa damu ya Yesu, amka, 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 amka. Nyie wabunge ambao ni watu wa Mungu, jamani, bunge la Dodoma wakiingia kule washirikina wachawi, tutalia. Ndio, ndio. Ukiona kuna katiba mbaya kwa sababu tuna viongozi ambao hawana Mungu ndani yao, hawana hofu ya Mungu. Watu hawaogopi kuiba, watu hawaogopi, yani watu hawaogopi. Mtu anapewa pesa akajenge hospitali anakula. Kwa nini? Sio mtu wa Mungu huyu, sio. Mtu anapewa pesa akajenge barabara anakula. Ndio. Mtu kabisa anaenda pale bungeni anasinzia. We, kwa sababu gani? Watu wa Mungu wamelala. People of God, they are sleeping. Wamelala. Yesu akawaambia wanafunzi wake, roho irazi lakini mwili udhaifu. Anawaambia mmeshindwa kukesha nami japo lisali moja. Yaani mbona mmelala? Tumefika wakati wa kuingia hatima, lakini nyie Petro, Yohana, Bartolomayo, mbona mmelala? Huu ni muda mtaka muamke, msilale, amkeni. Bwana ananiambia, ambia hao watumishi wangu wamelala. Naongea kabisa lugha ya uwazi ili mnielewe. Tayari kuna makanisa Bwana ameshayaandaa kwa ajili yenu. Gwajima, kuna makanisa ambayo Bwana ameshayaandaa kwa ajili yako. Kuna watumishi wa Mungu ambao Bwana ameshawaandaa wasimame kwa ajili yako, wakikuombea, wakisali, wakupe ufunuo, wakupe unabii. Gwajima umelala. Baba yangu Askofu Gwajima umelala, umelala, umepoa sana. Oh. Mimi sijui nisemeje. Sijui nisemeje. Lakini naona ndoo inaondoka. Ndoo inaenda, ndoo inaenda. Anaambia sasa wakati ndio huu. Nimekuja hapa kanisani naomba, nasali hapa naomba, Bwana ni nini hii? Mama yangu ananipigia simu, mama yangu mzazi, nikiwa hapa hapa kanisani. Ananipigia simu. Ananiambia kuna ndoto ambayo mdogo wako ameota usiku. Amenipigia simu mimi nimtafsirie.
Ananiambia nimemwambia kwamba utampigia akuhadisie hiyo ndoto mtafsirie. Na kabisa mama akaniambia nafikiri hiyo ndoto inakuhusu wewe. Hebu isikilize hiyo ndoto. Nampigia simu mdogo wangu wa kike anayenifuata. Ni mama na yeye sasa hivi. Nampigia simu, halo halo, habari ya asubuhi. Akaanza kunihadisia hapo. Sitasema ameniambia nini kwa sababu haya mambo yananihusu mimi. Lakini nitasema kisema ambacho Bwana akaniambia. Nimeweka muda wa kuanzia saa 12 asubuhi, lakini wahusika wenyewe wanakuja saa 4 ya usiku. Wanakuja too late, too late. Nimeweka tayari wakati wa saa 12 asubuhi, lakini hawa wahusika wanakuja saa 4, saa 4 ya usiku, saa 12 asubuhi, saa 1 asubuhi, saa 2, saa 3, saa 4 mchana hawaji, jioni hawaji, saa 4 ndo nakuja, alafu ni too late. Bwana ananiambia hawajui kutumia wakati, hawajui hawa, hawajui. Wanajifanya wanajua, wanajua, wanajua wakati hawajui. Wanajifanya wanajua Biblia, wanafungua maandiko, fungua, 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 soma kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, majira na nyakati. Lakini ukija kwenye uhalisia, they don't know, hawajui. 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 Bwana ananiambia hawajui hawa. Wanasoma maandiko lakini maandiko yenyewe katika uhalisia hawajui. Bwana ananiambia, ambia hawa sasa waamke. Mtanisamehe, natumia lugha za malaika, mnisamehe kwa sababu sina budi ya kutumia, kwa sababu naona kabisa hapa, hey, kuna vitu vingine sikupaswa kuzungumza hapa, sikupaswa, lakini wahusika wamelala. They are sleeping, wamelala. Mimi siwezi kuja kubisha, siwezi kuja kubisha hodi kwenye mlango wa mtu. Na niwaambie watumishi wa Mungu wote na makanisa yote, msibishe hodi kwenye milango ya watu kabisa. Wahusika nyinyi. Wakati Naamani anaukoma, alimtafuta Elisha yuko wapi? Hey. Huyo anaambiwa chukua mishale hii, chukua mkuki. Jinsi utakavyotupa hii mikuki ndio ushindi wako. Akatupa mara tatu, akaambiwa ingefaa zaidi utupe mingi, ingefaa zaidi utupe mingi, lakini kwa sababu umetupa mitatu, basi ushindi wako ni mara tatu. Maagizo mengi sana hapa yanatolewa, wahusika wamelala, wamelala. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, malaika enda kawaamshe, nenda kawaamshe. Amka, muamke, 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 muamke kwa damu ya Yesu. Amka kwa damu ya Yesu. Mfunguliwe kwa damu ya Yesu. Fahamu zenu zifunguliwe. Hizo theolojia ambazo mmesoma mnazivunja kwa damu ya Yesu, maana ndio ambazo zinawaua. Ndio huo usomi wa PhD, wa masters, wa degree ndio ambao unawaua. Ushinde kwa damu ya Yesu na mfunguke kwa damu ya Yesu, mfunguke kwa damu ya Yesu. Mmelala. Wakati ndio huu 2024. Kuna mpaka watumishi hapa wengine kabisa wametoa unabii wa kuhusu mwaka 2024 25, lakini wahusika wamelala tu. Jioni anakuja kuchukua ndoo. Jioni anachukua ndoo. Jioni anachukua ndoo. Jioni anashinda kwa kishindo. Jioni anashinda kwa ushindi wa kura ambazo hazipungui 100,000. Mnisikie watumishi wa Mungu mlioko CCM, mnisikie. Mnakwenda kushindwa kwa ushindi wa kikapu kilikuwa nusu. Mtu anachukua kura, yani kura za mtu mmoja anachukua nusu nzima, alafu nusu nyingine mnagawana nyie. Kabisa kabisa kabisa, kuanzia kwenye okay. Bwana asifiwe sana. Muamke kwa damu ya Yesu. Bwana waamshe, Bwana waamshe.
Muende kazini, acheni liturujia, acheni liturujia, acheni kaseti za zamani. Hii nchi lazima iamke. Hii nchi lazima ikombolewe. Kuna watu, kuna mtu mwingine, okay, kuna mtu mmoja hapa anazungumza hapa, wewe huyo unayemsema mwenzako, watoto wake wako vizuri, watoto wake hakusomesha kwenye shule hizi shule za kata hizi, watoto wake hawako huko, watoto wake wanakula good time. Wewe ambao umekaa hapa unanisemanga mimi, mtumishi wa uongo huyu, feki feki. Enda angalia mke wako ana maisha gani, enda angalia mume wako ana maisha gani, enda angalia watoto wako, angalia baba yako, mama wakoje. Maisha yao ni mabaya sana. Mimi niko hapa kusema kile ambacho Bwana ameniambia ili hii nchi yetu ifanikiwe. Unakuja hapa wanisema, kaangalie. Kaangalie leo, kaangalie huyo ambaye unampigia debe, unakuwa unakubali, okay, unakubali kuwa okay. Hebu niache kusongea neno. Mimi ni mtu wa amani, mimi ni mtu wa Kristo, mimi ni mtu wa Mungu. Angalia huyo unampigia debe, watoto wake wako wapi? Mke wake yuko wapi? Huyo unayemsema watoto wake wanafanya kazi wapi? Tanzania, Tanzania, Tanzania. Wewe angalia Yesu sasa hivi kikiwaka hapa Tanzania hapa, mwenzako ana mahali pa kwenda. Wewe je? Wewe huyo anayekupa injili za neema, huyo huyo huyo, enda angalia watoto wake, mabinti zake wako wapi? Enda uangalie, usiwe chawa. Oh, mtanisamehe tu, mtanisamehe tu. Kuna wakati inabidi niongee hata kama Yesu alivyoongea kwamba mwambieni yule mbweha siku ya tatu nalijenga kanisa. Kuna wakati inabidi tuongeze lugha. Huyo huyo unayemsema huyo, yeye mwenyewe hana neema, yeye mwenyewe neema hana, kasoma, ana degree zake, ana masters zake. Yeye mwenyewe watoto wake hawana neema. Huyo unayemsema watoto wake ni wasomi, tena hajasoma shule hizi hizi za kwenu hizi za kata hizi. Vyuo ambavyo wamesoma sio vyuo hivi hivi vya kwenu hivi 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 hivi, sio ndio. Alafu wewe umekuja hapa, mimi nakwambia achana na neema, njoo kwenye baraka. Mtumishi feki huyu hafai, wa uongo, endelea, utalia. Ndio ile unashtuka wenzako washaenda. Naongea ukweli hapa. Kuna generation hii ya, kuna kizazi cha baba zangu hawa, watu ambao wamezaliwa 60, miaka ya 60, miaka ya 55, 54, 50. Kuna ambao wamefanikiwa, kuna ambao ni failure. Narudia, generation ya wazee wangu, wazazi wangu mimi, watu ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 50, 1950 mpaka 1900 labda na 69 hapa au 70. Nafikiri mpaka 70 au 69 hapo. Waliozaliwa hapo, angalia hicho kizazi ambacho ni cha miaka 20, yaani kuanzia 50 mpaka 60. 50 mpaka 70 hapo. Angalia, kuna watu wametoboa, wengine hawajatoboa. Ndivyo ilivyo na leo hii hapa. Kuna watu wa kizazi changu mimi hapa, kuna ambao watafanikiwa, wengine hawatafanikiwa. Hawa ambao hawafanikiwi ndio hawa ambao naleta ujumbe hapa wa mtu kufanikiwa alafu anadharau. Tulia, finali kule mbele. Barikiwe sana.